Masalheri mpenzi mtazamaji na shabiki wangu wa masuala ya elimu, ni fursa nyingine na kukaribisha kwa kipindi chako cha kila Jumapili hapa KTN News, nikitumai Jumapili yako inakuendea vyema. Hujambo na karibu, ni mie yule yule nahodha wako Frank Otieno. Hii leo basi nimekuandalia mada kuhusiana na elimu spesheli. Kuna wanafunzi ama watoto ambao wana mahitaji spesheli, na ndio maana basi katika studio sitapenda kupoteza muda, basi ningependa kuwatambulisha moja kwa moja wageni wangu. Pale mwisho niko naye Daktari Ndonye Festo M. Ndonye. M inamaanisha nini? Daktari Festo Malundu Ndonye ni mwalimu ama ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Moi ambaye amebobea katika masuala ya elimu spesheli kwa wanafunzi hawa ambao wana mahitaji spesheli. Kando yake hapa si mwingine bali ni dada Eva Nabutuni Nyoike ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa shule za binafsi katika kamati ndogo ya elimu spesheli kwa wanafunzi wenye mahitaji spesheli. Ama nimekosea mama?
Umeongea vizuri hapo.
Asante. Habari za wapi?
Za wapi? Ni mzuri zote.
Umetoka wapi leo? Ulikuwa kanisani?
Nimetoka kanisani, nilikuwa kanisani, nilikuambia Mwalimu Frank, nilikuwa kanisani.
Umetuombea.
Nimewaombea na nikafika hapa.
Asante. Asante. Na basi mtazamaji, ningependa basi ujumuike nasi kwenye kipindi hiki cha leo ili tupate mawili matatu kuhusiana na watoto hawa ambao huenda ikawa basi wewe unadhani kwamba ni jambo la kawaida kumuona mtoto ambaye ana mahitaji spesheli ambaye anapuuzwa, na atakavyotambulisha hapa dada Eva Nabutuni atasema kwamba kuna wale ambao wana mapuuza na kuwatenganisha wale watoto. Nianze na wewe, ladies first. Tuelezee hali ikoje kuhusiana na children with special needs katika Jamhuri ya Kenya?
Ile kitu naweza kusema sasa ni tuseme kama government imeanza kujua hawa watoto.
Ndio.
Kumekuwa na training nyingi sana sasa kufundisha walimu kuweza kuwatambua wakiwa kwa darasa na pile kufanya na wao wakiwa kwa darasa.
Ndio.
Ile kitu nzuri ambayo naweza kuzungumzia saa hizi ni hiyo mambo, ukinipatia nafasi niongee kidogo habari ya CBC.
Tafadhali, tafadhali.
Kwa maana ile curriculum tulikuwa naye ile ya 844 hakuna saa ilikuwa inafikiria kuhusu hawa watoto wetu ambaye wako na
Mahitaji special.
mahitaji specially.
Ndio.
Na ilikuwa sasa ina mwalimu akiwa na huyo mtoto kwa darasa lazima yeye ajifikirie pile atafanya na huyo mtoto. Lakini sasa tukiangalia hii CBC, CBC imejaribu sana ku make sure hakuna mtoto yoyote atawachwa nyuma kwa maana hasomi. Wameweka curriculum ambaye inawasaidia kuwa na watoto wale wengine ndani ya darasa moja. Wako na curriculum yao, na ile curriculum enyewe iko curriculum inaitwa foundation sasa ya CBC ambaye inasaidia hawa watoto wako na special needs. Alafu sasa ndani ya curriculum hii ya watoto hao wengine iko ile kitu tunaita adaptations na kwa Kiswahili nasemaje? Adaptations na modifications. Hata wewe hujui hiyo. Kwa hivyo iko hiyo ambaye sasa hata mwalimu yoyote ambaye akiwa na hiyo designs anaangalia atajua pile kusaidia huyu mtoto ambaye ako na special needs.
Adabu ya maneno. Ndio.
Kwa hivyo iko more awareness, lakini si ati ni nyingi sana, si ati ni tunahitaji kuwa na more vitu ambayo tunafanya ku make sure hawa watoto hawaachwi nyuma na hawatenganishi.
Yes. Daktari Ndonye, ningependa mchango wako kuhusiana na jinsi unavyofanya kazi kule katika chuo kikuu cha Moi. Wewe umesisitiza nini kuhusiana na masuala ya SNE kwa mujibu wa wale wanafunzi wanaojifunza taaluma ya ualimu, kwamba wanapoingia katika uwanja huo wa walimu, je, wanafundishwa kuhusu SNE ama Special Needs Education?
Asante sana kwanza kwa kunialika.
Naam.
Mambo ya watoto ambao wana tunaita SNE ni mambo ambayo tukiendelea hivi kwa miaka fulani ambayo inakuja, tutaacha maneno ya SNE. Tutasema watoto ambao wanataka elimu. Kwa sababu kwa Kiingereza tutasema it is abnormal to be normal.
Hiyo.
Kwa hivyo kila mtu ako na mahitaji fulani ambayo tunaita special needs.
Naam. Yes.
Kama hatungekuwa na haja fulani Kila mtu angekaa nyumbani, angeenda kazini.
Yes.
Kwa hivyo hata kutafuta kazi ni SNE.
Nation.
Kwa hivyo kile ninasema ni kwamba tulianza hii mpango, kwa mfano niliingia kwa hii system 1976.
Yes. Hebu ngoja kidogo. 1976.
1976.
Hata huyo msichana ambaye akapo mbele yangu kwenye kamera hii inaitwa Nabalanga Nabangala.
Hii ndio mwaka yangu karibu ya 44.
Sidhani kama mtoto mamake alikuwa hata amezaliwa wakati huo.
Hii ndio mwaka yangu karibu ya 44 years kwa hii field.
44 years.
Na kila ningesema ni kitu kimoja. Kwanza tushukuru Mungu kama Kenya. Nimetembea nchi nyingi hapa Africa na kuna nchi ambazo hazijafika mahali tuko. Kwanza tushukuru Mungu. Kwanza tushukuru systems zetu za serikali Kenya. Kwa sababu nakumbuka mahali nilianza special needs, mahali tulikuwa tunapelekwa kwenda kuona vile watoto wanatunzwa ilikuwa Malawi.
Malawi.
Na tukaenda huko tukakuta watoto karibu 7 kwa darasa ambayo ilikuwa na wanafunzi 1400. Na hiyo ndio wanasema the best. Lakini hapa tunaweza kuwa tunaanza kusema ati serikali haijafanya, haijafanya, lakini kile tuko nacho tushukuru Mungu. Kile tunatakiwa kufanya ni tutie bidii tuiweke iwe nzuri kushinda vile iko. Kwa hivyo kile ningesema ni kitu kimoja. Mimi kwa kuangalia kutokana na experience ile niko nayo kidogo.
Naam. Haya si kidogo, ni nyingi sana.
Okay? Kile tunge target kwanza, hata si au wanafunzi, ingekuwa wanafunzi walimu.
Naam.
Curriculum ya training of the trainers.
Yes.
Tuanze hapo, alafu tuwe tunaweka structure ya kila training level, every level, whether university, whether teacher training college, post primary, whatever, iwe compulsory ya kwamba mtu akitoka nje hivi anajua vile anaweza kufanya element moja tunaita assessment. Ajue huyu mtoto si tabia mbaya, ni ya kwamba anaweza kuwa na akili nyingi na ajue ataitumia namna gani, ama ana akili ndogo na yeye kile unamwambia asikii. Na hakuna mtu alifanya application ukasema uzaliwe kile huko. Kwa hivyo kama hatungekuwa na differences, hii tunaita special needs, then hatungekuwa tunajua maisha ni nini. Hiyo ilikuwa creation ya Mungu. Ndio sababu wengine wetu ni warefu na wengine ni wafupi, wengine ni wanono na wengine ni wembamba, lakini wote wanaitwa watu.
Naam. Wanene.
Kwa hivyo kile tunachunga ni watoto, na kila mtoto ako na haki ya kupelekwa spidi ile iko.
Wote ni watu. Ndio.
Ikiwa mtu ako na akili ambayo iko mbele, yani tunaita gifted and talented, tuwe na curriculum ambayo inaweza kutupatia nafasi uwe aende spidi yake, asichoke kwa sababu ya kuwekwa nyuma mpaka ana sweat kwa sababu ya kuzuiliwa kwenda spidi yake.
Yes.
Hata hiyo italeta shida na mtaanza kupanish yeye.
Accelerated.
Yule ambaye ana akili ndogo aende spidi yake na msianze kusema huyu ameanguka.
Hilo neno akili ndogo inakaa kama ni matusi kidogo.
Okay?
Mimi ninakuwa na stress kidogo nikisikia vile anasema akili
Okay?
Akili ndogo.
ndogo.
Okay?
Si akili ndogo, ni akili tofauti.
Kwa hivyo tuseme akili tofauti kwa sababu hatukuwekwa kwa kilo tujue ni ndogo.
Yeah. Yeah. Na hatujaiona kuona size yake.
Kwa hivyo hii tunaita CBC. Na kubaliana na neno moja. Zamani nilikuwa nafunza hiyo, lakini nilikuwa natumia neno ingine. Functional curriculum. Functional, yani kitu ambacho unaweza tumia. Na ndio naona competency maana yake ndani inasema kile unaweza, si kile wale wengine wanawe.
Wanaweza.
Kwa hivyo si tunashindana na mtu, lakini unatumia maximum speed ile yako.
Yako.
Na hiyo ni kuonyesha ukiwa mfupi we pitia mlango ile ya wale wafupi.
Shikilia hapo hapo, nitarudi kwako baadaye Daktari Ndonye. Nikija hapa kwako dadangu Evan Nabutuni. Tuelezee kwamba wewe sasa hivi nikikuangalia, nimefanya udadisi wangu nikaambiwa kwamba wewe unashughulika na shule moja ambayo inahusika na watoto wa aina hii. Hebu tueleze kidogo.
Shule yangu inaitwa Akon Special Tutorials, na shule hiyo tumekuwa na tulianza si miaka nyingi kama daktari, lakini 32 years ago.
Hiyo unasema ni kidogo. Walimu.
Yeah, see, so 32 years tulianza hiyo.
Yes. Congratulations, yes.
Asanti. Na hiyo shule ni shule pahali Chukua watoto ambaye na, unajua daktari amesema akili ndogo, lakini sisi pile tunawaita ni watoto ambaye wako na neurodiversity, watoto ambaye akili yao ni tofauti, pile wanaona vitu, pile wanasoma, pile wanaongea, pile wanatembea. Kwa hivyo in order kuwasaidia hao watoto lazima basi tukue specialist kwa hiyo area. Na ni watoto tunawapenda sana, wana iko Dagoretti, Muhuri Road.
Hiyo shule iko wapi? Unasema inaitwaje?
Sasa Akon Special Tutorials.
Aha.
So hapo pile tuna recommend sana ni watoto wanaletwa wakiwa wachanga.
Naam.
Wachanga up to labda miaka 2 hivi, kwa maana iko program tunaita early intervention.
Early intervention.
Hiyo early intervention wakati sasa watoto tumeshaona wako na mahitaji specially, sasa ndio tunaingia hapo na tunaita multidisciplinary team, pali tuko na therapist, madaktari wa therapist wanaitwaje? Therapist, occupational therapist, physiotherapist na watu wa kuwasaidia kuongea na walimu sasa ambaye wengine wametoka Moi University, wengine wametoka KU na wengine wametoka KISE. Sasa tunakuja kwa team, tunaona huyu mtoto amefika wapi, huyu mtoto ni nini anaweza kufanya, ni nini hawezi kufanya, na tunaangalia sasa miaka yake na pile anafanya, ana perform sasa. Daktari ameongea kuhusu competency. Tunaangalia hata kama mtoto hana mkono, tunawezaje kumsaidia aweze kujipatia chakula, aweze kuandika, aweze kuvaa nguo. Kama mtoto ako na condition ambayo inaitwa autism, hawezi kutulia, ni mtoto anakimbia kila mahali, mtoto ambaye labda hawezi kuongea vizuri, mtoto anapenda kuwa peke yake, ama mtoto saa zingine unakuta analialia na hauelewi ni nini, kwa maana hawezi kukuambia. Sasa mtoto kama huyo unamwangalia kabisa na unaona ni nini anapenda, ni nini anaweza kufanya ndio atulie darasani, ni nini anakula, kwa maana chakula saa zingine pia inawasumbua. Ni nini hata nguo pile wanavaa nguo, iko nguo zingine wanaweza kuvaa na wanasikia inawasumbua, wanakaa wakitoa nguo.
Wanatoa.
Sasa unaangalia mtoto, unamchunguza kabisa. Ukishamchunguza sasa unakuja na programu yake. Kwa hivyo ni individualized, si ati kama darasa tunaketi sisi wote tunasema A, B, C, D hivyo. Kila mtoto ako na programu yake.
Umenikumbusha ABCD, unajua siku hizi wanasema abaku.
A, A, B, K, D, hivyo. Ya sasa si hivyo.
Wadau, chunga chunga sana usiwapoteshe pale. Siku ni abukudu.
A, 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 B, D, D.
Ba ka d. A ba d.
Hivyo. Sasa haufanyi hivyo na darasa yote. Mtoto moja moja pile yuko na mahitaji yake.
Mmoja mmoja.
Na unakaa na mzazi pia. Hapa ndipo parental engagement pia inakuja. Unaambia mzazi mtoto yuko hivi na anastahili kuwa hivi, tunaweza kufanya hivi. Yeah, ndio.
Daktari, nikija kwako, ningependa utuelezee ili swala la special needs, kwamba mimi ni speciali, naomba nitengwe pale, niwe na mazingira speciali. Uone kwamba sasa tunapowatenganisha hivyo ndio sasa tena kuna shida. Can you talk about integration?
Nashukuru Mungu kwa kitu kingine. Mambo ya kuchanganya watoto ambao ni wako na hiyo mahitaji spesheli, ni mimi nilianzisha Kenya
Mahitaji speciali. Ndio.
Oh, good.
1978.
Ayo, mwalimu ukiongea unanimaliza mimi.
Na wakati nilianzisha hiyo
Na Mungu anakupenda sana wewe.
nashukuru Mungu, ndio nilichukua hao watoto walikuwa 6, na nilienda Ukambani yote na Kajiado, na nikawachukua nikisaidiwa na machief, na nikawaweka kwa nyumba yangu.
Ndio.
Ilikuwa na 3 bedrooms. Room moja ni hao wale ambao ni wavulana na wale wengine ni wasichana.
Wasichana ndio.
Na nikawapeleka Central Primary School Kitui. Na wakati huo tulikuwa walimu 15 Kenya tu ambao tulikuwa tumefunzwa mambo ya special education. Na practicals tulikuwa tunaenda Malawi.
Eh? Si Kenya hapa.
Ndio tulienda. Yes. After, na hiyo ilikuwa unit ambayo imewekwa High Ridge Teachers Training College ambayo imefungwa.
Yeah, fungua.
Na wakati hiyo nilianza kwa sababu tuliulizwa yule anataka, na mimi Mungu akanisaidia nikasema ninaanza.
Ndio.
Shida ile ilikuwa ni kitu kimoja. Watu walikuwa wanafikiria serikali inataka kuingilia shule yao na itaharibu, kama vile watu wanashauti mambo ya CBC. Hata integration ilianza namna hiyo. Na kwa bahati nzuri ilikuwa nimepewa barua kutoka kwa Permanent Secretary wa Education to the DC Kitui.
Yes.
Ikasema hii ni project ya kwanza Kenya, tafadhali as a district msaidie.
Eh?
Kwa hivyo wazazi walikuja wakauliza swali moja. Huyu mwalimu ambaye kichwa mbaya analeta watoto achanganye na wale wetu waache kuona kama hao wengine.
Oh.
Nani alimwambia hatutaki kutoa pesa tujenge shule ya wale ambao hawaoni? Na siku moja wakaandamana wakaenda mpaka kwa DC.
Ah.
Wakasema huyu mwalimu atolewe hapa, na ikiwa atolewi na sisi hii shule tutafunga.
Kichwa mbaya hii.
Kwa bahati mzuri District Commissioner akatoa ile barua akasema si mwalimu ako na kichwa mbaya, kwenda muulize kwa serikali kwa nini iko na kichwa mbaya.
Oh.
Kwa hivyo akasema oh, kwa hivyo ni project ya serikali ndio, okay. Kwa hivyo tulipoanza hapo, kile mimi nataka kuambia Kenyans ni kitu kimoja.
Yes.
Hii ambayo inaitwa CBC na watu ambao hapa wanasema hivi na hivi, wakati tunafanya kitu kinaitwa research, kuna vitu viwili tunaangalia. Kuna kitu tunaita variables na kuna mbili ambazo zinakuwa. Kuna moja inaitwa nuisance variable kwa research na ingine inaitwa intervening variable. Nuisance variable hauwezi kuwa na complete research ikiwa hujajua nuisance variable na utaitunza namna gani kwa hiyo research. Kwa hivyo kama hii kitu naita CBC haingekuwa kitu ambacho kitatusaidia baadaye, then hatutakuwa na nuisance variable. Okay? Kwa hivyo ni kitu kigeni. Na chochote kigeni, kama vile nilianza integration na watu wakaanza kusema kichwa mbaya, hata kabla hajakufa watoto wake wote watakuwa blind. Sen, na tukaendelea. Hii CBC baada ya miaka 5, 10 utakuja uangalie nyuma uulize na ile watu walikuwa wakisema iko wapi? Kile iko, tuketi pamoja tuangalie nuisance variables zetu zinatokana wapi. Intervening variables zetu ni nini? Ni resource.
Kwa hivyo hata kabla hujaendelea, maanake sasa hivi kuna mdahalo ambao unaendelea baina ya walimu na mwajiri wao TSC kuhusiana na kitu kinaitwa TPD
Professional development.
ama hiyo kitu inataka TP what?
Ni
Teachers Professional Development, TPD.
yes.
Na swala hili limeleta shida kweli. Kwa hivyo unashauri TSC ifanye research alafu ilete nuisance variable hapo angalau katikati hapo ndio wajue.
Yeah, nuisance variable inaweza kuwa kitu kidogo.
Ndio.
Kitu kidogo kinaitwa hii, wanataka nirudi tena nikasome, nilikuwa nafikiria nimeisha masomo. Hiyo element ya retraining again.
Naam.
Kuna mtu ambaye anasema angetaka kuketi chini akifanya kitu inaitwa mtihani. But hakuna hata nyumba ile ambayo umejenga. Baada ya miaka 2, 3, 4, 5, si unaketi hivi unaanza kupaka rangi tena. Shida iko wapi? Okay?
Anyway, hilo tutajadili wiki ijayo. Kwa hivyo tuendelee. Ulikuwa unasema kwamba integration is the way to go.
Yeah, integration alafu ikaendelea ikawa kwa mfano hata ministry walianza kupeleka watoto kwa Thika High School for the Blind ambao wanaona.
Aha.
Alafu wazazi huko wakasema hata hao wanataka kutuharibia shule. Kwa nini wanataka kuchukua shule yetu waweke watoto wao? Hii ni corruption. Lakini kwa bahati wakaenda kwa serikali na serikali ikawaambia kwanza kunywa chai. Hata walienda kwa head of state.
Yes.
Kunywa chai mshiba. Umeshiba ndio hiyo. Ni kitu gani? Kwa nini shule yetu ambayo iko na, lakini wakaulizwa swali moja ni head of state. Wakati hao watoto wanasoma peke yao hapo na wamalize, kuna factory Kenya inafanywa na wale ambao hawaoni peke yao.
Ndio.
Na ikiwa watajifunza kuanza kukaa na wale wanaona.
Head of state kwa maana kwamba walienda kumuona Rais Daniel Arap Moi.
Yes, rais, yeah,
Ah, ndio.
State House. Na yeye akasema hii ni njia ya kufanya watu wakae kama kitu kimoja.
Yes.
Wakati huo hatukuwa na sheria inasema chochote kuhusu watu ambao wako na hiyo tofauti ambao walemavu whatever. Hiyo ilikuwa kulingana na vile wewe unataka kujitoa. Saa hii tuko na bahati because tuko na ile tunaita the Persons with Disability Act 2003 ambayo inasema ukiwa na mwanafunzi ambayo ana mahitaji maalum na wewe ukose kutimiza hiyo, hiyo inaitwa discrimination. Unatakiwa hata wewe uwe disciplined. The 2010 Constitution inasema mambo ya watu ambao wako na special needs.
That time ilikuwa goodwill, kujitolea we mwenyewe.
Kabla turejee kwenye mapumziko, ningependa nikuhusishe dada Eva, ulikuwa unaashiria kwamba ungependa kuchangia jambo ambalo tunazungumzia.
Nilikuwa ninataka kusema hiyo lakini ulisema utaongea next week, lakini hiyo mambo ya TSC walikuwa wamefanya hiyo research yao yote, lakini iko mahali ningependa tu kuongezea hapo.
Yaani hilo swala linauma watu mpaka lazima ingie.
Iko mahali nataka tu kuongezea. Si unajua madaktari wanakuanga na conference yao na wanakuanga na ni kama professional development na wanapewa points.
Yes.
Wanaitaje wakili pia. Unaenda mwaka moja lazima uattend professional development. Pia unapewa points. Unajua walimu hakuna mahali wako, it's a must wao kupata kwenda for professional development. Wale walimu waligraduate labda 1970 na bado wanafundisha ile kitu walifundisha, walilearn 1970. Sasa ukija kumwambia kitu hata yeye anakuwa na shida. Ile kitu mimi ninasema ni hiyo kitu ni very important, kwa maana sasa tumejoin league ya ku make sure walimu wako updated, kila saa wako updated.
Nafikiri shida ni kwamba ni gharama ya hiyo nini ya mafunzo hayo.
Gharama ni kwa maana wewe ndio mwalimu, wewe ndio unaji upgrade, si ndivyo? Kwa hivyo wewe lipa gharama yako, wewe mwalimu mwenyewe ndio unaji upgrade.
Madam, naomba huo mjadala tusubiri mpaka wiki ijayo, manake huo mjadala umechacha kweli katika mitandao ya kijamii na kadhalika.
Na ni kweli, lakini ngoja niongeze tu kitu kimoja tu.
Kwa hivyo ndio.
Kwa hiyo teacher development uzuri wake itashika mambo ya inclusive education, ile pahali sasa watoto watakuwa pamoja, walimu wote, the whole country watafunzwa vile kuidentify mtoto ambaye ako na special needs na vile kufanya na huyo mtoto.
Oh yes. Kweli kweli.
Kwa hivyo hiyo ni important kwa maana itamaanisha walimu wataanza kusikia pile tu daktari amesema ati tuanze kwanza na walimu. Sasa hiyo problem imekuwa solved tukikubalia hii teacher professional development course. Yeah.
Kwa hivyo hata kumbe hiyo mada ni mada nzuri tu, kwa sababu umesema kwamba wakienda wakafanya mafunzo ya kujiongezea daraja na kadhalika, sio daraja lakini kujiendeleza kitaaluma, refreshment,
Refresher course.
Refresh, yeah.
kujiendeleza kitaaluma kutawawezesha hata kufahamu zaidi hii mada ambayo tunazungumzia hii leo.
Exactly.
Wanawake wengine hawajui kwamba mtoto
Hawajui, na hawa watoto watakuwa kwa ndani ya darasa yao. Kwa hivyo itawasaidia sasa hawa watoto wako na special needs, at least watu wataanza kuwatambua na watajua pile kufanya na wao. Yeah, wasikae na wasitenganishwe. Yeah.
Na kabla tujaenda break, ningependa nikuulize madam kwamba ukiangalia CBC inavyoendelea, nafikiri swala la walimu kupelekwa katika kujiendeleza ni njia tu ya kujaribu kuwaleta pamoja ili wajue kwamba CBC inahitaji mambo kama haya. Kwa hiyo masuala ya CBC yatafundishwa katika ile refresher courses.
Hiyo yote iko hapo. Kwa hiyo refresher course, kwa maana ni uzuri ni walimu wote, si ati walimu wa nursery na walimu wa primary, ni walimu wote watahitaji kwenda through that. Kwa hivyo CBC najua ni model moja itakuwa hapo, na lazima wote, the whole country, watajua mambo ya CBC. Kwa hivyo hiyo kelele yote watu wanapiga ati walimu hawajakuwa trained na hawa watu unajua ni nani wanapiga hiyo kelele. Walimu sasa watakuwa na hiyo opportunity ya kuwa trained as a country. Yeah, kwa maana hata kama Kenya Private Schools Association, ile kitu moja tumefanya ni kujaribu kutrain walimu wa hizo private schools kwa mambo ambaye iko na mambo ya CBC na mambo ya inclusive education.
Na basi mtazamaji, ni swala nyeti sana ambalo tunalizungumzia hapa hii leo kuhusiana na elimu spesheli, na mumo humo ndani basi jambo likajipenyeza humo ndani kuhusiana na TPD, Teacher Professional Development. Na basi ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kuendelea kututazama katika kituo cha KTN News. Na hii leo tunazungumzia swala nyeti kuhusiana na mtoto ambaye ana mahitaji spesheli, na ndio maana basi Daktari Festo Ndonye pamoja na dada Eva Nabutuni wako hapa ili kutusaidia kujua kwamba hili na lile linapaswa kujulikana vipi kuhusiana na mtoto huyu ambaye ana mahitaji spesheli. Tunaenda katika mapumziko mafupi, tukirudi basi tutakuwa tunaendelea zaidi kwenye mdahalo huu. Usiende mbali, jina langu ni Frank Otieno na hii ni KTN News.